Inakuwaje kwa mama ambaye anataka apande kwenye pikipiki pamoja na mtoto wake, inaruhusiwa kisheria?
Hii sio sawa. Tumekuwa tukishauri na kusema ya kwamba hizi pikipiki za magurudumu mawili wasipande watoto ambao wako chini ya miaka 9. Na ni vyema zaidi mama huyu akaangalia aina nyingine ya usafiri, akapanda hata bajaji. Sio lazima apande pikipiki, kwa sababu kupanda pikipiki bodaboda na mtoto mdogo, kwanza unahatarisha usalama ule mtoto, kwa sababu kunakuwa na upepo. Wakati mwingine huwezi kukaa kwa ukawa comfortable. Kwa hiyo ni tunashauri zaidi kama ni mama mwenye mtoto au mama mjamzito, ni vyema akatumia aina nyingine ya usafiri kuliko kutumia usafiri huu wa bodaboda au usafiri huu wa pikipiki ya magurudumu mawili.
Lakini si atakuwa amempakata?
Unajua sheria imeshazungumza na kusema ya kwamba mtoto aliyoko chini ya miaka 9, kwanza kabisa pikipiki hii inapaswa iweze kubeba abiria mmoja. Kwamba licha ya kwamba huyu katika sheria mtoto tunasema ili uweze mtoto kuanzia miaka 3 hatohesabika kama ni abiria. Lakini tunaangalia swala lingine la usalama zaidi kwamba mtoto huyu amepanda pikipiki hii ambayo ni bodaboda. Pikipiki hii tunaelewa kwamba kunakuwa kuna upepo. Upepo unaweza ukamuathiri afya ya huyu mtoto. Kwa hiyo tunashauri wakati mwingine kama ni mama labda anampeleka mtoto hospitalini au anahudhuria labda kliniki ya mtoto, ni vyema akatafuta aina nyingine ya usafiri na sio usafiri huu wa bodaboda.
Shule zimefunguliwa na tunaona namna ambavyo wanafunzi wanaenda shuleni asubuhi. Umezungumza umri ambao unahitajika, kwa mfano miaka 9 kurudi huku chini, kwamba hawahitajiki kupanda kwenye pikipiki tuseme magurudumu mawili. Lakini sasa tunaona namna ambavyo bodaboda wanawabeba wale watoto chini ya umri wa miaka 9, sijui miaka ngapi, anawajaza kama ni watatu anaweka wote kwa pamoja wanashikiliana hivi. Lakini pia kuna mwingine sasa anambeba mtoto anamweka huku mbele. Sasa hawa watu wawili, sheria inakuwa kwaje kwa upande huu?
Ule ni uvunjaji wa sheria za usalama barabarani pamoja na sheria hizi za usafirishaji. Sheria hii iliona na kusema ya kwamba mtoto huyu ambaye ni chini ya miaka 9, kwanza hata uwezo wake wa kushikilia pale ambapo walipokuwa wamekaa ni mdogo. Na cha pili, sheria iliona kwamba mtoto huyu kwa sababu bado ni mdogo anaweza hata akasinzia. Na hao wengine tumekuwa tukiona baadhi ya bodaboda wakibeba watoto kuweka mbele pale kwenye tenki. Hii nayo sio sawa, kwa sababu kwanza kabisa unahatarisha usalama wa huyu mtoto, kwa sababu unapoendesha kuna upepo unampiga ule mtoto moja kwa moja. Yaani kitendo cha kumfanya huyu mtoto kwamba yeye kama ndio ngao yako sio sahihi wala haina tija. Kwa hiyo tunachozungumza tunasema ya kwamba tufate maelekezo ya sheria. Watoto walioko chini ya miaka 9 hawapaswi kupanda usafiri huu wa magurudumu mawili maarufu kama bodaboda kutokana na sababu ambazo nimezieleza. Lakini kingine tena ni kwamba katika kusisitiza hilo ni kwamba hawa madereva ambao wanaobeba watoto katika hizi pikipiki hususani pale wanapowawaisha katika shule, hii sio sawa, kwa sababu unahatarisha usalama wa wale watoto, unahatarisha usalama wa kile chombo, kwa kitu ambacho hakiendani na matakwa ya sheria. Kwa hiyo madereva pikipiki hawa wazingatie sheria na hiyo hakikisha kwamba wanabeba abiria mmoja, wasibebe mtoto chini ya miaka 9 ambaye mtoto huyu hawezi kushikilia katika pikipiki ile.
Nani alaumiwe sasa kwenye hilo?
Wakulaumiwa hapa ni dereva, huyu dereva wa kwanza, lakini wa pili wa kulaumiwa ni huyu mzazi ama mlezi, kwa sababu usalama wa mtoto unaanza na wewe mlezi, kwamba lazima uzingatie usalama wa mwanao, kile chombo anachokipanda kina usalama gani kwake. Je, hakiwezi kumletea madhara? Mwingine wa kulaumiwa ni huyu dereva ambaye anayevunja sheria za usalama barabarani.
Au madereva wa pikipiki wametoa zile side mirror za pembeni na wapo barabarani. Sasa hii ni sahihi?
Sio sahihi. Ndo kama vile ambavyo wanavyozungumzia kwamba baadhi yao wamekuwa wakitoa hii chuma ya nyuma hapa kwenye pikipiki, au wengine wamekuwa wakitoa side mirror, au wengine wamekuwa wakitoa side mirror na kuweka viside mirror vidogo ambavyo havikuwa katika hii pikipiki ambayo inayofanya makosa hayo. Kwa hiyo na uzuri mmoja, hizi pikipiki wote tunazifahamu aina zao, jinsi zinavyokuwa na vifaa vyake. Kwa hiyo ukifanya modification au ukibadilisha, huwa tunajua.
Kwa hiyo nitoe rai tu ya kwamba tuzingatie maelekezo ya mtengenezaji katika hizi pikipiki, kwa kuwa ukifanya modification ambayo mtengenezaji hajaiweka ni kosa kisheria.
Sawa, la mwisho kuhusiana na ule mlio kama wa risasi papa.
Ni kweli
Unaweza kushangaa unalala chini. Yaani unakaa unatembea barabarani unashangaa pikipiki inapita hapo papa papa, watu nini jamani, mpaka mnalala chini, wengine inasababisha taharuki huko mtaani.
Ni kweli, na sio taharuki tu, hata kero na usumbufu kwa watumiaji wengine wa barabara. Niseme tu ya kwamba kuna baadhi ya bodaboda, unajua katika swala zima la kutii sheria, sio wote watakuwa wanatii sheria. Kuna wengine wachache watakuwa wanakiuka sheria, ndo kama hawa ambao unawazungumzia. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba waache kuchezea mifumo katika exhaust za hivi vyombo. Kwa hiyo ni kosa, na wakibainika, tukiwabaini, na kama ambavyo tuliowabaini, tuliwachukulia hatua za kisheria ikiwemo kuwafikisha mahakamani.